Kiwango cha ukuaji wa idadi ya watu hapa Kenya kimeshuka katika muongo mmoja uliopita. Ripoti ya takwimu za hesabu ya watu mwaka huu inaonyesha kwamba idadi imeongezeka na kufikia milioni 47.56, ila kasi ya ukuaji huo imeshuka pakubwa ikilinganishwa na muongo uliotangulia. Brenda Wanga anatufungulia jamvi letu la NTV jioni.
Miezi miwili baada ya maafisa wa kuhesabu watu kuendesha shughuli ya sensa ya mwaka 2019, matokeo ya awali yametolewa leo. Hivi sasa kuna jumla ya watu milioni 47,564,296 hapa nchini. Kati ya hao jinsia ya kiume ni takriban milioni 23.55, ilhali wale wa jinsia ya kike ni zaidi ya milioni 24. Jinsia kima, yani watu wasio na jinsia hakika, ni 1524.
And the population has grown to 47.6 in 2019 from 37.7 million in 2009.
Wakenya wote milioni 47 wanaishi katika boma milioni 12,143,900 zenye idadi wastani ya watu wanne kila moja. Aidha, takwimu zinaonyesha kwamba kila eneo la kilomita 1 mraba kuna watu 82. Kwa mara ya kwanza ripoti ya sensa imechambua idadi ya watu kwa kaunti, huku Nairobi ikiongozwa kwa watu milioni 4.39. Aidha, kaunti nyingine zenye zaidi ya watu milioni 1 ni Kiambu, Nakuru, Kakamega, Bungoma, Meru, Kilifi, Machakos, Kisii na Mombasa. Kaunti ambazo zina idadi ndogo ya watu ni Lamu ikiwa na watu 143,920 ikifuatiwa na Isiolo, Tana River, Taita Taveta, Tharaka Nithi, Marsabit, Samburu pamoja na Laikipia zilizo na idadi za chini ya watu milioni 1.
Has declined from 2.2% in 2019 from 2.9 in 2009.
Kutolewa kwa matokeo ya sensa mapema kumetokana na kuimarika kwa mpangilio wa wafanyikazi na teknolojia katika idara ya takwimu.
I am even prouder to note that the mobile devices used in the census were assembled by our local universities.
Aidha, kituo cha KNBS kimesema hakijakamilisha tathmini wake. Matokeo ya ufafanuzi zaidi na takwimu za sensa itatolewa karibuni ili kuisaidia serikali katika uamuzi wake.
Therefore, today we do direct that all ministries, departments, and government agencies to utilize these results. And I also urge other arms of government, counties, stakeholders, and also our development partners to make use of these results in their planning processes.
Brenda Wanga, NTV.